Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam CPA Amos Makalla amezindua barabara ya Mkwajuni kata ya Mbweni yenye urefu wa kilomita 7.85 ambazo ujenzi wake umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 12 za Kitanzania. Makalla amemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuidhinisha fedha za ujenzi wa barabara hiyo ambayo sasa imekamilika kwa 100%. Mkuu wa Mkoa Amos Makalla akizindua barabara hiyo amesema licha ya kata ya Mbweni kuonekana ya kisasa zaidi kama zilivyo nyingine zilizopiga hatua mbele kimaendeleo, pia wananchi wa kata hiyo wataondokana na adha ya changamoto ya ubovu wa barabara hususan katika nyakati za mafuriko.
Ametujengea barabara kupata miundombinu, lakini pia na kutatua tatizo la mafuriko. Hali haikuwa hivi, mifereji imejengwa na barabara zinajengwa. Kwa hiyo niseme pia ahadi ni kwamba hata wale wa yale mafuriko ya pale Tegeta, Basiaya, Boko, tayari Mheshimiwa Rais alishaagiza TANROADS wafanye makisio na usanifu ili tuweze kuingiza katika bajeti tuweze kutatua tatizo hilo. Kwa hiyo sio hapa tu, maeneo mengi Mheshimiwa Rais anaendelea kuyafanyia kazi. Kwa hiyo niwaombe tutunze barabara hii, tutunze miundombinu itakayowekwa katika barabara, taa uzitunze, tuziache hizo taa zikae humo, vibao vilivyowekwa vikae, lakini kubwa mifereji ifanywe usafi.
Sisi tunashukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu barabara imekamilika vizuri. Sasa hivi hamna vumbi, hamna matope. Kwa zamani kwa kweli barabara ilikuwa ni mbovu, ilikuwa na mashimo mashimo, madimbu ya maji, hatuwezi kupita, daladala zenyewe hazipiti, lakini sasa hivi pikipiki, daladala, usafiri ni mrahisi sana. Serikali na yenyewe naomba na yenyewe Mungu aibariki na bado endelee kuitia nguvu ili endelee kutengeneza barabara zingine kama hii hapa.
Barabara hapa ilikuwa changamoto sana kipindi cha miaka 3 ya nyuma, lakini sasa mwaka huu barabara tumeona ni fursa kubwa tulioletewa, kwa sababu kulikuwa na changamoto nyingi sana barabara hii hapa. Kulikuwa na mashimo, ilikuwa kipindi cha mvua kama hivi utelezi, ilikuwa hata abiria tulikuwa wengine wanadondoka dondosha dondosha abiria, lakini tunasema hii fursa ni fursa ya pekee ambayo tumeipata kwa sasa. Tunakuwa tunabeba abiria, pikipiki zetu hatuendi gereji, zilikuwa zinasumbua kiufupi. Kwa hiyo tunasema tuwashukuru wote Kings na serikali yetu hii kwa kutuwezesha kwa barabara hii. Kwa kweli wengi tumefurahia sana kupata fursa hii.